Ukraine yasema wanajeshi wa Urusi wamepata mafanikio fulani katika mji wa mapambano wa Bakhmut. Mfalme Charles watatu wa Uingereza kulihutubia bunge la Ujerumani katika ziara yake ya kwanza nchini humo. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris aanza ziara rasmi nchini Tanzania. Habari kamili. Kiev. Maafisa wa kijeshi wa Ukraine wamesema kuwa wanajeshi wa Urusi wamepata mafanikio fulani katika uwanja wa mapambano wa mji wa mashariki wa Bakhmut. Hata hivyo, wamesema askari wa Ukraine wanaendelea kuhimili kishindo katika mapambano ambayo yamedumu kwa miezi kadhaa, ambapo pande zote zimepata hasara kubwa. Katika upande wa kusini mwa Ukraine, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amesema kumekuwa na mkusanyiko mkubwa wa wanajeshi katika eneo la kiwanda cha nishati ya nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhia na hakiwezi kulindwa. Naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Ryabkov amesema leo kuwa Moscow bado inafanya mazungumzo na mkuu huyo wa IAEA kuhusu wazo la kuweka eneo salama karibu na kiwanda hicho. Dar es Salaam. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameanza ziara rasmi nchini Tanzania, ambapo hii leo anatarajiwa kufanya mikutano na viongozi wa serikali wakiongozwa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Kamala aliwasili mjini Dar es Salaam jana usiku akitokea Ghana na kulakiwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini. Kando na mazungumzo yatakayolenga kuimarisha ushirikiano wa nchi hizo mbili, mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu wa Marekani anatembelea makumbusho ya taifa na kumbukumbu ya ulipuaji wa ubalozi wa Marekani mjini humo. Ziara ya Kamala barani Afrika inatazamwa kama kuongeza ushawishi wa Marekani barani humo baada ya Urusi na China kueneza ushawishi wake.